Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala. Kama ambavyo mmesikia hapa, tuko kwenye eneo hili la Zanaki ambapo ndugu zetu hawa Bwana Azim Dewji aliwawezesha wajasiriamali wadogo kufanya biashara hapa ili wajipatie riziki baada ya kuomba vibali kutoka TARURA. Lakini mmeshasikia maelekezo ya serikali kwamba maeneo yote ya njia za waenda kwa miguu, maeneo yote juu ya mitaro, maeneo yote mbele ya maduka ya wafanyabiashara wengine, maeneo yote ambayo ni karibu na taasisi za serikali, maeneo yote ambayo yako kwenye road reserve, wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya biashara kwenye maeneo hayo tunaomba wapishe wao kwa hiari. Na nishukuru sana kwa hiki ambako kimefanyika, kwamba pamoja na kwamba alipata vibali kutoka TARURA, lakini kutokana na maelekezo ya serikali kwamba maeneo haya ambayo nimeyataja kwamba yanatakiwa yabaki wazi, amesema kwamba na wenyewe wako tayari kuondoa banda hili ili service road, njia ya waenda kwa miguu yote hii tunayoiona hii iweze kutumika kama ambavyo imekusudiwa. Na mimi nimpongeze sana Azim Dewji na wajasiriamali wote ambao walikuwa hapa kwa kuitikia na kukubali maelekezo ya serikali kwamba wataondosha banda hili, na leo ni tarehe 16, kwa maana ya muda wa mwisho ni tarehe 18. Na nimefarijika sana wakati nakuja hapa, mtaona na nyie wenyewe, nimepita maeneo ya CB pale na nyuma ya DIT, wafanyabiashara ndogo kwa maana ya wajasiriamali wa machinga wanaendelea kubomoa mabanda yao. Na hiki mimi ndio ninakitaka kama mkuu wa wilaya. Sitaki nione kwenye zoezi hili kunakuwa na vurugu za aina yoyote, kwa sababu tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kati yetu sisi na viongozi wa wamachinga ngazi ya taifa, ambapo hapa kwenye wilaya ya Ilala tuna makamu mwenyekiti wa SHIUMA, kwa maana kwamba shirikisho la wamachinga Tanzania, Bwana Lusinde, lakini mwenyekiti wa wamachinga mkoa wa Dar es Salaam yuko kwenye wilaya hii ya Ilala. Tumefanya kazi nao kwa ushirikiano mkubwa, na leo hii ninavyoongea hapa wameniomba, na mimi kwa sababu mkurugenzi yuko hapa ninamwelekeza saizi, wameniomba viongozi wa machinga kwa sababu wameshaanza operation ya kuondoa mabanda haya na kuyavunja. Yapo mabanda mengine yalisilibiwa na simenti ambao sio rahisi kutoka. Wameniomba tuwatafutie kijiko, kwa maana kwamba mabanda haya leo wataendelea na operation ya kuyaondoa kwa sababu siku zimeisha. Na mimi nitoe rai kwa wananchi wa wilaya ya Ilala, kwa sababu zoezi hili sasa linaendelea kila kona. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo mabanda watu sasa wanaibiana, na mabanda haya mengine ni mbao, watu wanachukua kwenda kupikia kuni. Kwa hiyo wafanyabiashara wasiache bidhaa zao kwenye mabanda yale ili kuhakikisha kwamba hawaingii hasara yoyote. Lakini niwapongeze sana tena kwa mara nyingine uongozi wa machinga, wa machinga wenyewe na wanailala kwa ujumla kwa kutuunga mkono kwenye kampeni hii ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla amezindua kitabu ambacho kimeeleza bayana maeneo yote ambayo hayatakiwi kufanyiwa biashara, lakini akaweka na utaratibu kwamba namna gani watu hawa wataanza kuhama. Sasa tunafika kwenye siku za mwisho, na mimi nisingependa kwamba baadhi ya maeneo wa machinga waendelee kusalia kwenye maeneo yao mpaka siku ya mwisho ambapo inaweza ukajikuta kwamba wanaibiana hata bidhaa zao katika harakati za kuhama. Naendelea kushukuru kwa ushirikiano wote. Nikushukuru sana ndugu yangu Dewji, umekuwa mdau mzuri, umekuwa na ushirikiano mzuri na serikali, na tunatambua wewe ni kiongozi wa dini, lakini pia ni mtu ambaye huwa unajitoa kwa watu ambao hawana uwezo. Endelea na moyo huo, na ishara Mwenyezi Mungu atakulipa.
Asante. Bahati nzuri watu wa TARURA walitupatia tuweze tukafanya biashara hapa na community members zetu vile vile tukawafungulia ili waweze kufanya biashara. Kwa hiyo tulikuwa na kibali na kila kitu, lakini baada ya kusoma kumsikia mkuu wa jana Kwamba watu wamejitokeza kuacha nafasi ili mji upendeze na watapelekwa mahala ambapo wamepapanga. Sisi kwa hiari yetu, kwa furaha tumeamua vile vile tuondoke hapa, tuwapishe ili jiji letu lipendeze, na tusione kwamba kuna tabaka ya watu ambayo wengine wanaachiwa na wengine wanaondolewa. Kwa hiyo kwa furaha kabisa nasema kwamba tutaondoka hapa ili jiji lipendeze na sisi tuwe kila siku tuko na serikali. Wakati ule serikali ilisema kwamba tukae, tumekaa. Leo serikali ikisema tuondoke, basi ni wajibu wetu kuondoka. Kwa hiyo nashukuru sana mkuu wa wilaya amekuja na mkurugenzi yupo. Kwa hiyo tunashirikiana nao kila siku, na Mungu ajalie kwamba tuendelee kushirikiana nao kwa miaka zinazokuja. Kwa hiyo ilikuwa ndio message yangu.
Ni mtaa wa Zanaki kama mnavyoona, ni mwenzetu huyu Azim Dewji aliomba kibali kwa watu wa TARURA kwa ajili ya kujenga vibanda hivi, na viko karibu na msikiti, lakini viko barabarani. Kwa hiyo iko kwenye reserve ya barabara. Kwa hiyo tumezungumza naye na mwenyewe kama mnavyomuona ameridhika kwamba anafuata maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya kwa kweli yanaondoka ili watembea kwa miguu waweze kupita vizuri. Lakini nitoe rai kwa wananchi wengine ambao wamejenga vibanda katikati ya jiji, ni vizuri wakaondoka wao wenyewe, kwa sababu kama tarehe tuliyoweka ni tarehe 17. Kwa hiyo kuanzia tarehe 18 yote atakayekuwa na kibanda ni vizuri akakiondoa mwenyewe. Na sasa hivi umeanza taratibu ya baadhi ya watu kuiba vibanda vya watu. Kwa hiyo mimi niseme ni vizuri ukaondoa kibanda, na maeneo ya kupeleka tunayo. Tunayo eneo la Kisutu ya zamani, tumewaruhusu watu wafanye biashara, lakini Kisutu tunayo soko la Kisutu, lakini adjacent na Kisutu pia tuna eneo ambalo la wazi tutaweka wafanye biashara, lakini soko la Machinga Complex na yenyewe lina nafasi kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini tunayo maeneo ya Bombom, Minazi Mirefu, na yote hayo yana nafasi kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Lakini pia maeneo ya Gongo la Mboto tunafanya mpango wa kuwatafutia wafanyabiashara ndogo ndogo ili na wenyewe waweze kufanya biashara. Kwa hiyo niseme tu wote wale ambao wamejenga vibanda, wafanyabiashara ambao wamejenga vibanda, ni vizuri wakaenda kwenye maeneo ya kata wakakutana na uongozi wa kata na wataonyeshwa mahali gani waweze kuhamia ili na hatimaye kufanya biashara zao.
Tumepita hapa, mnaona baadhi ya watu wameendelea kubomoa, wanaendelea kubomoa, lakini naona Bonge hapa bado anakokea moto, japokuwa anasema anaondoka. Unaondoka saa ngapi? Unaondoka jioni. Kesho sitaki kukuona hapa Bonge, sawa? Kwa sababu nimeshapita mimi mwenyewe na mkurugenzi, na mimi sitaki mharibikiwe, nataka tutoke kwa amani, si ndio? Haya.